أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na darsa yetu kuhusu maudhui ya uadilifu, na kwa hakika tumefikia katika kuzungumza juu ya uadilifu wa kijamii. Maisha ya kijamii ni maisha ya pamoja. Uadilifu ni muhimu sana kuzungumzwa katika maisha ya kijamii. Lakini tulisema kuna maeneo ya kutizamwa, ambapo katika maeneo hayo ndimo ambapo tutahitajia kuona uadilifu. Tumeyataja maeneo kadhaa, lakini kwa hakika tumo katika eneo la ilmu. Utoaji wa ilmu katika jamii ni eneo ambalo linazingatiwa sana kuonekana uadilifu ndani yake, kwa sababu elimu ni mhimili wa maisha ya kijamii. Kwa hiyo kuna eneo la uchumi, kuna eneo la mambo ya kutoa maamuzi, siasa manake, kuna maeneo ya afya, huduma za afya, lakini elimu nayo ni muhimu sana. Tumeizungumza. Tumesema kwamba elimu ina mihimili yake, kwa Kiarabu wanaita rakaizul ilmi. Katika kutoa elimu sawasawa ni ya kidini au ya kisekula, napokuwa katika hauza, katika madrasa, katika shule za serikali, shule za kisekula, kuna mambo ambayo ni mhimili wa elimu, na yataja kwa kukumbusha tu. Kwanza, mwalimu. Pili, mazingira ambayo wanafunzi wanasomea. Tatu, syllabus, mukhtasari unaotumika kufundishia. Na hapo ndipo tulipomaliza katika darasa zetu zilizopita. Tulisema kwamba kile kinachofundishwa kinaweza kuwa na uadilifu au kikakosa uadilifu, kwa sababu maudhui ya shule au hauza ni kile kinachofundishwa. Kiini cha kukusanyika tukajenga shule, tukamwandaa mwalimu, tukatengeneza mazingira, kiini ni yale yanayofundishwa. Sasa yale yanayofundishwa ni muhimu sana kubeba dhana ya uadilifu. Tulitoa mifano miwili. Wa kwanza ulihusu katika shule za sekula kinachofundishwa kuhusu mwanadamu na asili ya mwanadamu na kumwepusha Mungu na kila kinachofundishwa. Maanake kuwa Mungu ndiyo anayesababisha kila kinachotokea, musabbibul asbabu, Mungu hahusishwi. Na watu wengi duniani wana imani ya kwamba Mungu ndiye anayesababisha, lakini elimu ya kisekula haimhusishi Mungu. Inatosha Waislamu kuwa ni bilioni 2 katika watu bilioni 8 wanaoishi duniani. Haya, kuna Wakristo nao, kuna Mayahudi na wengine. Asilimia kubwa ya walimwengu wanaamini kwamba Mungu ndiye anayesababisha vitu vyote, lakini elimu ya kisekula haimtambui wala haimhusishi. Ndio tukaona mtazamo wa Darwin katika asili ya mwanadamu ametokana na nini, tukayazungumza yale. Tukazungumzia kuhusu kitu kinachoitwa missing link, kile kiungo kinachokosekana cha mwanadamu ambaye yuko safarini, Sio chipanzi wala sio mwanadamu kamili, yuko wapi? Tukajadili kwa ufupi. Alafu darsa ya mwisho tukaja katika historia. Ilikuwa ni mifano tu kwamba mukhtasari wa kufundisha history katika shule hauna uadilifu. Sababu ni kuwa tuliuliza swali, ni nani anayeandika historia? Ndo tukaona kwamba mshindi na mtawala ndiye anayesimamia historia. Ukija katika Uislamu, kipindi kirefu katika Uislamu Banu Umayya wametawala muda fulani mrefu, lakini Banu al-Abbas wakatawala muda mrefu zaidi, na walikuwa wana wapinzani, na kuna ulamai na kuna kufundisha historia. Haya ni historia gani ilikuwa inafundishwa? Tukasema ulimwengu umeshika hatamu, hasa ulimwengu wa kimagharibi. Historia inayofundishwa ni ile inayojulikana kwa jina la Eurocentric views, mitazamo ya kimagharibi katika kuielezea historia. Tulitoa mifano kadhaa. Kwa hivyo takriban kwa wale ambao hawakuwepo, tumemaliza katika upande wa syllabus. Yale yanayofundishwa katika mashule ukiyatizama kwa umakini utayakuta hayana uadilifu. Historia ni nyingi, lakini historia inayofundishwa ni ile iliyoamuliwa na watawala. Hiyo ndio historia inayofundishwa. Lakini ile inayoandikwa pembeni pengine ni ya haki, madhali haina maslahi na utawala, ile historia haikubaliki. Tukasema historia inayofundishwa katika nchi za kimagharibi kwa watoto wao kuhusu Afrika sio historia inayofundishwa na Waafrika pindi wanaofundisha watoto wao, japo anayefundishwa ni Mwafrika na ni mzungu, lakini kuhusu bara la Afrika historia ni tofauti tofauti. Sasa leo tunataka tudokeze kuhusu moja katika mihimili ya ilmu, nayo ni al-idaratu, management, usimamizi. Management maana yake usimamizi, sio? Shule na taasisi za elimu katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi zinasimamiwa na aina mbili za watu. Namba moja, serikali. Serikali zote duniani zinasimamia shule na vyuo na taasisi za elimu. Namba mbili ni sekta binafsi, yani mtu binafsi. Kwa hivyo utawala na usimamizi wa elimu umegawanyika katika makundi mawili: serikali na mtu binafsi. Mtu binafsi ameingia kutokana na dhana ya ubinafsishaji. Kwa lugha ya Kiarabu wanasema khashatul ilmi au khashatu ta'limi. Sasa sera ya mtu binafsi kuwa anasimamia sekta ya elimu, anatoa elimu, ni sera inayotokana na msingi wenye kina zaidi. Hilo ni tawi tu. Msingi wenyewe ni mfumo wa uhuru katika uchumi, wanaita liberal economy. Zamani nchi kama Tanzania haikuwa inafuata sera ya uhuru katika kusimamia shughuli za uchumi. Nataka tuelewane vizuri kwamba elimu ilipoingia katika sekta binafsi, ikawa mimi kama nina pesa zangu naweza kuanzisha shule, hata kama ninaweza kuanzisha university, naweza kuanzisha university alafu nikatoa elimu. Haya ni matokeo ya sera ya msingi, nayo ni uliberali katika uchumi, uhuru katika uchumi. Haihusu elimu tu, inahusu sekta nyingi kama vile afya. Afya ni sekta ambayo vile vile mtu binafsi anaweza akauza afya, huduma za afya manake. Hizi ni sera Ambazo zinatawala dunia sasa hivi, na maeneo yanayohusika ni mengi sana, lakini ya msingi ni haya. Tumewahi kudokeza wakati fulani kwamba hawajakomea katika shughuli za kiuchumi tu na za afya na za elimu, lakini hata shughuli za usalama, dhamana ya usalama wa kijamii ni nani anayebeba? Ni dola, sio? Lakini tuko katika ulimwengu wa kiliberali ambao mimi ninaweza nikapewa sehemu ya dhamana hiyo, nikauza huduma za usalama. Vipi? Nikaruhusiwa kumiliki silaha, nikaruhusiwa kutrain wafanyakazi wa usalama, alafu nikaajiri watu 100, 200, nikawa natoa huduma za usalama. Wewe unahitajia nyumbani kwako security, unanilipa na kuwekea askari. Wewe ni benki binafsi, unahitajia huduma, unakuja kwangu na kuuzia huduma ya usalama. Naweka askari wangu pale, wanachunga benki yako na wana silaha, lakini hawako chini ya serikali. Serikali ni kama vile refa anayesimamia kwa ujumla utendaji na utekelezaji wa wale makubaliano yenu, lakini yeye hahusiki, anahusika tu kuchukua kodi kwangu kwa sababu mimi nauza huduma. Kwa hiyo nataka kusema hivi kwamba katika suala la khaskhasatu taalimi, elimu kubinafsishwa, kuingia katika sekta binafsi, si suala la elimu tu, ni matokeo ya mfumo wa kiliberali wa ujumla. Tuko pamoja hapo? Yaani ndio uliosababisha mtu binafsi akawa na kiwanda na serikali pia ikawa na kiwanda kwa mfano, eh? Ndio ikasababisha mtu binafsi akawa na hospitali na serikali nayo ikawa na hospitali. Kwa hivyo ni sera ambayo haihusu elimu peke yake. Kwenye elimu ni matokeo. Na wakumbusheni baadhi ya vitu ambavyo tuliwahi kuzungumza zamani, kwamba ili tuelewane vizuri, unapozungumza demokrasia mtu anaelewa siasa tu, lakini wenyewe wahusika hawakusudii siasa peke yake, wanakusudia kwamba ndani ya familia zetu kuna familia ambazo hazina demokrasia. Kwa hivyo wana muundo wa familia inaitwa democratic family, familia ambayo ndani yake kuna usawa wa kijinsia, ndani yake kuna serikali ambayo hakuna mfumo dume kama mlivyozoea kusikia. Na dhahiri ni kitu kizuri, lakini hatimaye umetupeleka sisi kutufikisha mahala familia zikawa na mafahali wawili ambao hawawezi kuishi zizi moja. Nataka kusema kwamba katika suala la kwamba kuna idara, management, usimamizi wa elimu wa mtu binafsi, haya ni matokeo ya sera nzima ya uhuru uliberali. Nadhani tuko pamoja mpaka sasa. Elimu inatolewa na mtu binafsi, na yeye hatoi bure, anauza. Na sababu serikali duniani zimeamua hivyo kwa sababu mbili kuu. Ya kwanza ni kusema kwamba ikiwa elimu itatolewa na sekta binafsi, kutakuwa na kitu wanachokiita efficiency, ufanisi. Kwa lugha nyingine utasema ubora wa elimu utapatikana. Hii ni sababu moja ya kwanza wanahitaji. Lakini sababu kuu ya pili ni kwamba zile sekta binafsi zinalipa kodi serikalini. Shule ya serikali hailipi kodi serikalini, lakini shule binafsi italipa, sio? Kwa sababu inauza elimu, lazima ipeleke ritani serikalini. Ni kipato, na unaajiri walimu, na wale walimu lazima walipie mafao na vitu vingine. Hizi ni sababu kubwa mbili. Nataka kusema hivi, hapa hatuko katika kusema kwamba je, ubinafsishaji na utaifishaji kipi ni sahihi? Yaani Mtanzania ukimwambia utaifishaji anafahamu maana tofauti.
Anafahamu kwenda kuchukua mali ya mtu. Lakini ukweli utaifishaji ni kufanya taifa, dola kuwa ndio msimamizi mkuu wa zile sekta muhimu. Kwa kuwa zilikuwa katika mikono ya watu, baada ya uhuru serikali ilizichukua. Sasa hicho ndicho Mtanzania anaelewa, utaifishaji ni kuchukua cha mtu. Lakini asili ya utaifishaji sio maana yake hiyo. Ila Mtanzania kwa sababu ya historia yeye anaelewa hivyo. Sio kama tuko sawa sawa? Yaani mwanzoni palikuwa na sekta binafsi, alqita'ul khasa, inaendesha uchumi, inaendesha mambo ya afya na mengine. Serikali ilipoamua kwamba dola ndio liendeshe, kwa kuwa mikononi mwa watu kuna vitu vile vikarejeshwa au vikachukuliwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa lengo letu si kuonyesha hiki ndio sawa au hiki ndio sawa. Lengo letu ni kusema, je, katika hili la idara ya kuendesha elimu kuwa mikononi mwa mtu na kuwa ni bidhaa inayouzwa, ni huduma inayouzwa, uadilifu upo? Uadilifu unapatikana? Hilo ndio lengo letu. Lakini kuna matokeo, kuna thamara muhimu ambayo tunayataja kabla ya kuelezea hayo. Kwanza, tumejifunza kwamba kitu kikiwa cha wote hakuna anayejali, sio? Wewe kuwa na gari tu pale useme gari hii ni ya taasisi, kila mtu anaendesha, kudumu kwake ni muda mfupi sana kuliko ile gari ya mtu binafsi ambaye yeye mwenyewe anaitunza. Na sisi tumeona, tuna uzoefu kama Watanzania, kitu kilipokuwa ni cha umma hakuna anayejali, kwa sababu umma ni nani? Kila mtu anasema cha kwangu, sio? Kwa hivyo hakuna anayekijali. Kwa hivyo viwanda vingi vilikufa kwa sababu ilikuwa hakuna anayejali. Kila mara serikali inatoa ruzuku, havileti faida, lakini sekta binafsi mwenyewe atasimamia mpaka faida itapatikana. Kwa hiyo tunakubaliana ufanisi unakuwepo. Hiyo ni namba moja. Kama ni shule, performance, ufaulu, mwalimu anayesimamiwa na mtu binafsi ambaye ndo kafungua shule, kinamuuma kile kuona kwamba watoto watafeli na yeye anapokea pesa, sio? Atasimamia vizuri, kwa hivyo ufaulu utakuwepo, sawa. Jingine, ushindani. Ukishaingiza kitu katika biashara ukaita ni biashara, lazima pawepo na ushindani, sio? Kwa hiyo panakuwa na ushindani. Hiyo ni nukta ya tatu inayopatikana. Lakini nukta nyingine ambayo ni negative, yani ni hasi katika ushindani wa elimu, tumeona corruption, tumeona namna ambavyo kila mmoja anatamani kuongeza ufaulu ili aweze kupata wateja. Tunawaita wateja hawa, sio? Kuiba mitihani, kunyang'anyana walimu, kuhonga mwalimu ili ahamie kwako kwa sababu ni mwalimu bora, kuhakikisha wewe utapata mitihani kabla haijafanywa ili uhakikishe wanafunzi wako watashinda. Hili pia ni jambo ambalo tunaliona katika mazingira hayo. Lakini jingine tunaliona ni nini? Uwekezaji wa nje. Sasa hivi kuna watu, kuna mataifa yamewekeza kwetu katika elimu. Ukijaribu kuhesabu Tanzania au hata Arusha tu, kuna shule ngapi ambazo ziko chini ya Cambridge Waingereza? Yaani Waingereza wamewekeza, kuna shule ambayo ni ya kwako wewe, unataka syllabus iwe ya Waingereza, wewe utailipia na wanafunzi watalipa kwao na wewe utapata chochote. Kuna shule nyingi sasa hivi Tanzania zina mfumo wa Cambridge, lakini ziko Tanzania. Maana yake ni nini? Kuna pesa zinazotoka hapa kwenda kule, lakini wanafunzi wenyewe wa Tanzania. Haya ni maeneo ambayo nimejaribu kuyagusia. Sasa kinachotokea ni nini? Ikiwa utawala na usimamizi ni wa mtu binafsi, kinachomsukuma mtu yule katika kutoa elimu ni nini? Kitu kikubwa kinachomsukuma ni pesa, kwa sababu ile ni biashara. Kwa hiyo hapa tunazungumzia athari za kubinafsisha sekta ya elimu, je, inaweza kuleta uadilifu? Sawa, iwe binafsi, lakini yule asiyeweza anaweza kusaidiwaje kupata elimu? Mtu ambaye hawezi kuilipia. Management ya elimu katika taifa lolote lile inamsaidiaje mtu ambaye hawezi kulipia? Ukitizama UNESCO ripoti yao ya mwaka 2024, manake mwaka huu, UNESCO ni taasisi ya kimataifa inayosimamia mambo ya sayansi na elimu na mambo ya utamaduni, mambo ya turathi za mwanadamu. Ripoti ya mwaka huu 2024 inasema kuna watoto ambao wangefaa waingie shuleni wasome elimu ya msingi, lakini hawajaweza kuingia. Idadi yao ni milioni 251 duniani. Milioni 251. Sababu ya msingi, mbali na sababu nyingine, sababu ya msingi ni uwezo wao wa kulipia elimu. Hawana uwezo. Watoto wangapi? Milioni 251. Lakini ukienda ukapima kile kinacholipiwa na wenye kulipia elimu katika sekta binafsi, zile private schools, kile kinacholipiwa pale lau kikigawanywa kinaweza kuwasomesha hao watoto kama elimu isingekuwa ghali. Kwa sababu mtoto anayesoma Cambridge pesa anazozilipia kwa mwaka mmoja, waulizeni walimu wako hapa kina Mwalimu Isa, ukatizame ile fees, ile karo anayolipia mtoto kwa mwaka mmoja katika shule ambazo mtaala wake ni wa Cambridge, analipia mara kadhaa, mara nyingi kuliko mtoto anayesoma university ya Dar es Salaam, lakini yuko primary yule. Alafu nenda katika zile shule za kina sisi Wachaga na Wapare na wengine, na kila ikifika Januari mtu anaongeza ile karo. Tizama kile kinacholipiwa na kile ambacho angelipia huyu mtoto ili aweze kupata elimu ya msingi, utagundua kwamba ni pesa nyingi sana, kwa sababu UNESCO imeonyesha kwamba mpaka 2030 tunahitajia dola bilioni ngapi ili tuweze kuwasomesha hawa watoto milioni 251. Swali linakuja upande wa Waislamu. Swali, elimu inauzwa? Kwa sababu mwaka 1948 palikuwa na ilani ya haki za binadamu, ilani ya kimataifa ya haki za binadamu. Elimu imetajwa kwamba ni haki ya msingi. Elimu ni haki ya msingi katika haki za binadamu kwa mujibu wa tangazo la kimataifa la haki za binadamu. Elimu ni haki ya msingi. Swali, ikiwa ni haki, anayewajibika kuitoa nani? Kwa sababu penye haki pana wajibu. Inapokuwa ni haki yako, anayekupa nani? Hatuzungumzi mwalimu asilipwe, hapana, lakini tunazungumza kwamba hakuna mfumo wa kidola unaohakikisha kwamba haki hii wanaipata wote, watu wote. Turudi katika maana ya uadilifu kule. Tukiingia katika elimu, kuna mtu atafaulu zaidi, yule atapata haki zaidi ya kuendelea kusoma, sio? Usawa hauwezekani kwamba anayeperform vizuri zaidi ana haki ya kuendelea zaidi. Pale hakuna usawa, pale ni jitihada za mtu, sio? Lakini elimu ya msingi ya kwamba kila mtu anatakiwa aingie shule ni haki ya wote. Haya, nani anayewajibika? Nimejaribu kutizama baadhi ya aya za Qur'ani. Ukisoma katika Surati al-Baqara, aya ndefu kuliko zote mnaijua, si ndio? Aya ya deni, aya inayozungumza madeni, ambayo lau kama Waislamu wangeifuata na walimwengu lau wangeifuata, mizozo ya madeni isingekuwepo.
Hivi karibuni nilipata fursa ya kukaa na kikao cha familia. Nikaa nawaambia jamaa, sisi ni familia, lazima tuishi vizuri. Miongoni mwa mambo nilowaambia ni kwamba katika kupeana mikopo familia tuache. Kumpa dada yako, kumpa kaka yako, kumpa mama yako, kumpa baba yako mkopo. Jambo hili acha, linaleta mizozo. Amekuomba milioni na 200,000, mwambie nina hii tu, lakini sina cha kukopesha. Kwa sababu mikopo ni msingi wa mizozo vile vile, kwamba yule uliompa siku akipata anafikiria kutatua matatizo yake kwanza, na anajua humpeleki popote. Halafu wewe unampaje mkopo mama yako, dada yako, rafiki yako? Kama anataka milioni mkopo, wewe una 100,000, mwambie hii nakupa, sio mkopo. La sivyo andikisha nini? Kwa sababu mnajidai nyie ni marafiki sana, mnasema hata mimi unaniandikisha, hata mimi lazima tuchukue ushahidi. Na pale ndipo tunapoharibu. Sasa ukisoma hii aya utaona, japo maudhui yetu si hayo, aya ndefu kuliko zote ni masala ya madeni, lakini Mungu kaihusisha na elimu. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, idha tadayamtum bidainin ila ajalin musamman faktubu, mkidaiana, mkipeana madeni, mkopo, mpaka kufikia muda fulani kwamba ulipwe, basi andikisheni, uandikeni. Idha tadayamtum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu walyaktub bainakum katibun biladl. Hapa ndipo nataka tupigie mstari, na aandike baina yenu mwandishi kwa uadilifu. Lakini anayeandika ni mtu mwenye elimu, sio eh? Na Mungu amethibitisha hapo kwamba kuna uwezekano ikawa anayekopa na anayekopeshwa hawana uwezo wa kuandika. Na siku hizi si swala la kuandika tu, kwamba uandike nini ni elimu, sio? Ndio maana kuna waandishi wa umma, anajua kwamba aandike vitu gani vitakavyomfunga mtu kesho asimdhulumu mwingine. Si elimu hiyo? Na ndio maana kuna wanasheria, sio? Kwamba bwana, mkataba huu wa pango lazima twende kwa mwanasheria, kwa sababu anajua aingize vipengele gani viweze kumfunga mmoja asimdhulumu mwingine. Kwa Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil'adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah falyaktub waliyumlil alladhi alayhi alhaq waliyattaqi Allaha rabbahu wala yabkhasu minhu shay'an fa in kana alladhi alayhi alhaq safihan au dha'ifan au la yastati'u an yumillahu falyumlil waliyuhu bil'adl. Mungu anasema hivi, andikishaneni, lakini hakikisheni kwamba yule ambaye anaandika anaandika kwa uadilifu, na kama yule aliyekopa au kukopeshwa hawezi hata kujieleza iandikwe, basi wali wake asimame amsemee. Lakini anayeandika, la ya'ba katibun an yaktuba kama allama Allah. Tuko pamoja? Mwandishi asikatae kuandika kama alivyofundishwa na Mungu. Ina maana kwamba ukiwa na elimu ile kisha hutolipwa, sheria inasemaje? Kwamba una maarifa wewe na wewe peke yako ndio unaweza kuandika, alafu watu wamekopeshana, kisha wewe ndio unaweza kuandika. Inafaa kusema bwana, siandiki mpaka mnipe hela? Mungu kasema la ya'ba katibun an yaktuba kama allama Allah, na asikatae mwandishi kuandikisha kama Mungu alivyomfundisha, kwa sababu hili ni tatizo la kijamii. Usipofanya hivyo patatokea maafa ya kijamii, mizozo kama ilivyokuwa sasa hivi. Amina wewe tena bwana, mpaka tuandikishane, kwani huniamini? Alafu baada ya hapo nini? Mzozo. Sasa ndugu yako kama mnaweza kuandikishana, andikishaneni. La unaona haya, msipeane mkopo, kwa sababu ni mwanzo wa mgogoro.
Sasa mahali pa kupigia mstari ni hapo Mungu aliposema asikatae kuandika mtu mwandishi kama Mungu alivyomfundisha. Kwa hivyo ilmu Kiislamu ni haki itolewe, ni wajibu itolewe, na ni haki isaidie jamii. Lakini haina maana kwamba yule anayetoa asipewe chochote. Suala ni kwamba nani wa kumpa. Kiislamu dola inahusika kuhakikisha anayetoa ilmu anapata return. Mimi sitaki kuzungumza nadharia tu za Uislamu, kwa sababu unasema unapinga utaratibu uliokuwepo wa kuuza ilmu, alafu nyie Waislamu wenyewe hali yenu mmechoka. Nyie ni mbadala kweli? Hamfai kuwa mbadala kwa hali yenu. Lakini nachotaka kusema hali ya Waislamu ndivyo ilivyokuwa na hali ya ulimwengu ndivyo ilivyokuwa. Lakini hali ya Uislamu ikoje? Mwalimu katika jamii ya Kiislamu alikuwa anaishi vipi? Hivi mkisoma miaka 100 iliyopita walimu wa jamii zetu wa Kiislamu, kuna mtu anaweza kusimama kusema mimi ndo namlipa mwalimu mshahara? Ile dhana ya mshahara yenyewe ilikuwaje? Tunataka kuzungumza wajibu wa jamii na wajibu wa dola katika kuhakikisha anayetoa elimu anapata return. Lakini kuiuza elimu ikawa ni bidhaa inauzwa namna hiyo, athari yake ni mbaya sana. Sasa hivi duniani huko kuna haki za kumiliki mtu elimu yake, kwamba ile elimu sasa hivi mimi nikiandika kitabu, zamani, nataka tuelewane vizuri, nikiandika kitabu nikaenda kuchukua kunukuu kwenye vitabu vingine mawazo nikayaandika bila kibali cha yule muhusika, unajua anaweza kunishtaki akanidai mamilioni ya pesa. Naelewa hilo, sio? Nimekwenda nikanukuu nikaweka kwenye kitabu changu habari. Kuna namna za kitaalamu za kunukuu, lakini nikienda nikachukua nikaweka kwenye kitabu changu, hata kama ni sentensi mbili, naweza kushtakiwa kwa sababu ya dhana ya kuuza elimu na maarifa. Research zinauzwa. Unapotumwa kufanya research unapewa bajeti, kisha unakuja kuwasilisha ule utafiti. Katika sekta zenye pesa nyingi duniani ni sekta za utafiti. Serikali za nchi zilizoendelea zimewekeza sana katika utafiti. Haya, mtu katafiti akaleta matokeo na kuuliza, ikiwa umetumwa na serikali kufanya kazi ya utafiti alafu ukaikamilisha ukaipeleka, ni una haki ya kuitangaza au unampelekea aliyekutuma? Aliyekutuma ataifikisha kwa jamii vile ilivyowasilishwa au vile anavyotaka yeye? Nataka tuelewane hapo kwamba kitu kinapokuwa kinauzwa thamani yake ndio hiyo. Research inatakiwa izungumze yenyewe, lakini elimu inapouzwa anazungumza mwenye pesa. Ile research matokeo yake yatakuwa yanakwenda sambamba na yule aliyegharamikia research ile. Na mimi nimesema hili jambo tulitizame sio katika sekta ya elimu tu. Athari ya kijamii ni kubwa sana katika mambo haya jamaa, ya kwamba afya inauzwa, elimu inauzwa, huduma za usalama zinauzwa, vyote vinauzwa. Ndio maana ukikwama barabarani ukawaambia jamaa wakusukume gari yako, lazima wakuuzie hiyo huduma. Kweli si kweli? Hawakupi bure, kwa sababu tayari mentality ya kuuza kila kitu, ubinadamu unakaa pembeni. Sasa kila kitu kinauzwa. Kikiwa kinauzwa kila kitu, kuna watu ambao hawawezi kununua. Ndio hao milioni 251 wa level ya primary tu watoto wanakosa elimu duniani, na sababu kubwa ni kwamba hawawezi kuinunua. Kuinunua sio lazima ukalipia school fees tu. Kuinunua ni zile huduma nyingine zote. Huwezi kununua daftari, huwezi kununua kaptura ya shule, kwa hivyo huwezi kuipata ile elimu. Sasa Uislamu unasema mwenye ilmu ana wajibu aifikishe, na jamii ina wajibu wa kumlinda anayetoa elimu. Kwa hiyo katika zaka, katika khumsi, vyote vinavyotolewa kuna maeneo ya kutizama Viongozi wa kidini wanafanyaje? Na hili jambo lazima tulitizame jamaa. Kuna nchi leo hii ambazo makhatibu wa mimbari za misikiti wanalipwa na serikali. Umeelewana jamaa? Wanalipwa na serikali, lakini wanapangiwa kila aljuma khutba ya kuzungumza. No pay, no say. Ndio dunia imetuambia hivyo kwamba kama hulipii kitu huna kauli. Na siku moja tulisema msemo hapa wa Kiarabu unasema man la yakulu min fasihi la yantiqu min ra'sihi, asiyekula kutokana na shoka lake hawezi kuzungumza kwa kichwa chake, watazungumza kwa kichwa cha yule alompa shoka. Sasa Uislamu unataka kuvunja huu msingi wa kwamba utakishafanya elimu thamani yake ni ya kutoa pesa. Na ukisoma aya hii sasa mwisho inasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, kwa sababu maudhui ni maudhui ya elimu. Wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabiran ila ajali, hata kama ni kiasi kidogo kiandikwe, lakini mwandishi asikatae. Tumewahi kuzungumza siku moja hapa kwamba tukikulia sisi tukiinukia ni juzi tu, uliwahi kutasawuri kwamba maji yanaweza kuuzwa, maji ya kunywa? Uliwahi kutasawuri kwamba maji ya kunywa yanaweza kuuzwa? Sasa hivi kuna anayeshangaa kwamba bwana nani ninunulie maji hapo, kuna anayeshangaa. Sasa tunakwenda namna hiyo binadamu, maji yanauzwa, maji ambayo dunia hii asilimia takriban 70 ni maji kuliko ardhi. Maji yanauzwa, maji ambayo ni kitu cha msingi sana kwa mwanadamu. Alafu sisi sote tulishazoea sasa, kwa hiyo vingine vyote vitakwenda. Na mimi nakuambieni haya mambo yapimeni katika maisha. Mimi sasa hivi nikichukua hata watu wazee wawili watatu, twendeni tukapose, hawatarajii kurudi bila chochote. Wazee na wachukua kwenda kuposa tu, hawatarajii kurudi bila chochote mfukoni. Ndio maisha tunayoishi. Kila mtu ni dalali na kila kitu kinaweza kufanyiwa udalali, chochote kile. Ndio leo mtaani kuna lugha ya maono. Ah bwana, kama yake nimeona dili na mimi nipate chochote. Hakuna kitu ambacho kinatawaliwa na utu sasa ubinadamu, kwamba madhali wewe unapata kitu na mimi lazima nipate sehemu katika kitu hiko. Hatimaye tutauzika ubinadamu, tutakuwa ni mahayawani tunaotembea. Sasa wazungu wenyewe katika lugha zao wakizungumza, hata maoni, mtu akitoa mawazo anakuuliza utanunua mawazo haya? Tumia lugha ya kununua, yani kuyakubali maana yake kununua, kwa sababu kununua kimekuwa ndio lugha, ndio maisha. Nadhani tumeelewana hivyo. Haitafikia mahala kama ilivyokuwa kwamba hasikuwa na pesa hawezi kuwa kiongozi, hata afanyeje, kwa sababu kiongozi ni mtu ambaye wale wanaomweka mbele wanatarajia kupata chochote kwake. Sasa wewe huna chochote, hufai kuwa kiongozi. Na hili limekemewa ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara. Bani Israil walipoomba waletewe kiongozi, Mungu akawaletea Talut. Mungu akawaambia, nimekuteulieni Taluti kuwa ndio kiongozi. Walisema anna yakunu lahu almulku alaina walam yu'ta sa'atan min almali, atakuwaje kiongozi wetu huyu jamaa hajapewa chochote, hana chochote. Lakini Mungu akasemaje? Inna Allaha astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Mungu kashamteua bwana, na Mungu hajampa mali, lakini amempa elimu na uwezo wa kupambana katika vita ambavyo kumpiga Jaluti ndicho kinachohitajika. Ana skills za kupigana vita na ana elimu, kwamba elimu hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Namalizia kwa kusema, kwa hivyo tuelewe kwamba kuifanya sekta ya elimu ni binafsi si suala linaishia hapo hapo, ni zao la msingi wa uliberali, uhuru katika sekta nyingine nyingi za maisha ya kibinadamu. Na namalizia mwisho kusema hivi, sisi kuambiwa kwamba tuuze elimu sio hiari yetu, ni mashirika ya kimataifa IMF na wengine wametuambia lazima tu tuuze. Afya, kafuatilieni, kutoa huduma za afya bure ni makosa kwa mujibu wa World Bank na IMF. Wala tunakusaidieni afu nyinyi mnatoa bure hivi vitu. Kwa hivyo tumeshindikizwa kufanya mambo haya. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Tukomee hapa. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima Yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Naam, kama kuna swali lolote katika haya tuliojifunza leo, bismillah, karibu.
Mimi nilikuwa na sawa
Yeah.
kwa malalamiko ulikuwa unaongea ni kifupi tu, binadamu kuheshimu kitu moja.
Naam.
Cha kwanza katika Uislamu tunaheshimu ardhi,
Naam. Naam.
kuheshimu ardhi, kuheshimu ardhi tunapata utu. Kitu chochote cha pesa, pesa inakuwaga na picha la haki. Tumia pesa unakuwa una akili sana, maana unaweza ukala nyama kama mwana, lazima ule nyama ya na unapo.
Naam. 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 Nakubali vizuri hapo.